Wakati mbaya kwa klabu ya Dar es Salaam Africans baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Coastal Union. Wanasema kwamba unbeaten is over. Lakini pia hapa tunakwenda kuangazia mambo 10 ambayo yalijitokeza kwenye mchezo huo wa Dar es Salaam Africans dhidi ya Coastal Union. Huenda safari ya Cedric Kaze ikawa ni ngumu kuendelea kusalia kunako klabu hiyo kutokana na matokeo ambayo wameyapata kwa siku ya hivi karibuni. Lakini yote kwa yote, twende tuangazie mambo 10 ya mchambuzi bora wa soka hapa nchini Ali Kamwe kuhusiana na mchezo huo wa siku ya jana. Lakini pia usahau kutoa maoni yako kwa hiki ambacho utakisikia na kukitazama kupitia video hii. Jambo la kwanza, what a game. Tactical, technical, tumeshuhudia moja ya mechi bora kwenye VPL. Makocha wameshindana kwenye mbinu, wachezaji wakashindana kwenye ufundi. Fantastic match. 2, Mgunda na Kaze walikuja na system iliyofanana, yani 4-2-4, lakini Coastal wakabadilika kwenye style of play na kuipoteza Yanga. Kivipi? 3, 4-2-4 ya Coastal ili switch kwenye 4-3-3 kutokana na uwezo mkubwa wa Francis Mustafa katika kusoma mchezo. Muda mwingi alidrop kucheza katikati ya mstari wa Mukoko na Fei. Hii iliwapa Coastal power ya kumiliki mchezo katikati ya kiwanja. 4, system ya Kaze ilifelishwa na uchaguzi wake wa wachezaji. Kivipi? Filston na Sarpong wote walicheza kama namba 9. Hakuna aliyejitolea kushuka chini. Faridi na Kisinda wakawa wazito kurudi. Timu ikatawanyika muda ambao ilitakiwa kuwa compact. 5, kwa system ile ya Kaze, Yakuba alistahili kuanza kwa Faridi na Kaseke kuanza kwa Filston au Sarpong. Kwa mtu aliyefuatilia Coastal Union hivi karibuni ni kujitia kitanzi kuwapa space kubwa wale vijana wao wakiwa na mpira. 6, Pascal Kitenge, what a performance. Alijitoa mwili na akili kuipambania nembo ya Coastal Union. Alikuwa mtawala, kiongozi na kikwazo cha mastraika wa Yanga, na asubiri kuona mwendelezo wa kiwango chake. 7, Hamadi Majimengi, what a player. Mchezaji mdogo aliyeng'ara kwenye mechi kubwa. Mguu wake wa kushoto una maajabu ya kutosha, ni kama pichi ya mkokwani ilikuwa ikiathiri mikimbio yake. 8, nilipenda ustadi wa mabeki wa pembeni ya Coastal Union, Kibailo na Hans Masud walikaba na kushambulia. Ni somo kubwa ambalo wamelitoa kwa mabeki wa pembeni wa Yanga. Angalau Shomari Kibwana, Yasini alikuwa chini sana. 9, well done mwamuzi Rafael Ikambi. Mechi ngumu, presha kubwa, lakini aliimudu kwa kiasi kikubwa. Kuna nyakati wachezaji walitaka kumtoa mchezoni, lakini hakuyumba kwenye maamuzi yake. 10, Abushe anatakiwa kuketi chini na kutathmini ubora wake. 90% ya pasi alizopiga zilipotea. Hii ni kwa Mwamnyeto pia iko kazi ya ziada anatakiwa kuifanya kuboresha utulivu wake anapopigwa pressure. NB wauni wameitoa unbeaten kwa Baikoko. Mambo ya Tanga hayo. Huyo ni Ali Kamwe, mambo 10 ambayo kwa upande wake aliweza kuyaona kwenye mchezo huo. Lakini pia unaweza ukatoa maoni yako kwa hiki ambacho umekisikia hapa. Unadhani ni vipi kwa upande wako Cedric Kaze? Unadhani safari yake inaweza ikawa mwisho? Kwa sababu tunatazama mechi inayofuata ni dhidi ya Polisi Tanzania. Mechi huko na kwenyewe ni ngumu, wanacheza mkoani Arusha. Mambo ni magumu kweli kweli kwa upande wa Yanga. Naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu Subscribe channel hii ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.